Tayari tumefikiwa na kikosi cha Simba Sport Club ambacho kitaelekea nchini Libya kucheza mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli, ambapo basi kupitia Dream Online TV na mimi Sports Lady utapata kukisikia kikosi hicho wakiwa makipa, mabeki, viungo pamoja na washambuliaji na benchi zima la ufundi. Ambapo siku ya kesho ndo siku yenyewe. Unataka kukifahamu kikosi hicho, hakikisha unabaki hapo hapo kunako Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe. Lakini pia kuacha maoni yako kwa kikosi hichi, labda nani ambaye utapata kumsikia na hutopata kumsikia, unatamani angekuwepo. Yote kwa yote, hakikisha pia utaacha maoni yako mara baada ya kumaliza kusikiliza taarifa hii. Of course makipa ambao wameweza kusafiri ama wanaoenda kusafiri siku ya kesho ni Moussa Camara, Aishi Manula pamoja na Al Salim. Lakini mabeki ni Shomari Kapombe, Calvin Kijili, Mohamed Hussein, Valentino Noma, Abdurazaki Hamza, Chouma Karaboy pamoja na Jemalon, huku viungo akiwa ni Agustino Kajefa, Awesu Awesu, Jebora Fernandez, Mzamiru Yassin, Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma. Yaani hapo inabidi tusisitize na tuweke herufi kubwa Yusuf Kagoma, zingatia Yusuf Kagoma. Of course amekuwa ni mtu ambaye ame make headline sana kwa kinachoendelea, lakini ndo hivyo, atasafiri na kikosi na atacheza kama kawaida. Lakini pia yupo Joshua Mutale, Edwin Balua, Fabrice Ngoma, Jana U pamoja na Kibu Dennis. Lakini washambuliaji ni only three, watatu ambao ni Valentino Mashaka, Dese Mukwala pamoja na Leon Ateba. Kagoma ni sehemu wachezaji wanaoenda Libya kuipambania Simba Sport Club. Hapo hii ni message sent kwa wale ambao wanaendelea basi kutaka kumng'ang'ania ama kutaka ombe radhi ama kusema kwamba anapocheza hayupo sahihi na vitu vingine kama hivyo. Hicho ndicho kikosi cha Simba Sport Club ambacho kitakuwa ya pipa kwenda kuifata Al Ahli Tripoli ya kule Libya kuhakikisha basi wanajitengenezea mazingira mazuri kuelekea hatua ya makundi. Tuseme tu kwamba tuwaombee kila la heri Simba Sport Club. Haijalishi wewe ni Yanga, ni Simba, ni Azam ama ni nani. Hii ni mchezo ambao unaenda kutupeperushia pia bendera yetu ya Tanzania, kwa kuwa atakapofanya vizuri basi wataulizwa timu hii inatokea nchi gani, basi bila shaka majibu yatakuwa ni Tanzania. Haijalishi kwamba kuna nini, labda kuna mvutano amini, kuna ushindani na vitu, lakini kwa hapa tunataka tuungane pamoja na kuisapoti timu yoyote inayotoka Tanzania kuelekea nje kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Mambo ya Usimba na Uyanga tunayaweka kushoto kabisa. Tuseme tu all the best kwa kikosi hicho kizima ambacho kitakuwa pipa siku ya kesho, na tutakusogezea hapa ni jinsi gani watakavyopata kupokelewa. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, hii hapa ni Dream Online TV.